Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amewahimiza wakazi wa mkoa wa Arusha kuendelea kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la makazi ili kuweza kupata sifa za kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Mara baada ya kukagua zoezi la uandikishaji kwenye vituo mbalimbali jijini Arusha, akiwa kwenye kituo cha kujiandikishia wananchi kilichopo kwenye ofisi ya mtendaji kata ya Moivo jijini Arusha, Mheshimiwa Makonda amewaambia wananchi kuwa maendeleo ya taifa lolote ulimwenguni yanaanzia ngazi ya kitongoji na kijiji, na hivyo kuwataka kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huo ili kuwapata viongozi waadilifu na wenye kutanguliza mbele maslahi ya umma. Uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu, na kwa sasa kulingana na ratiba ya uchaguzi huo zimesalia siku 5 pekee kwa wananchi wenye sifa kuweza kujiandikisha kwenye daftari la makazi ili kuruhusu wananchi kuweza kuchagua na kuchaguliwa. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Arusha.
Nimekuja kuwaomba, tumebakiza siku 5. Na katika siku 5 hizi nataka tufanye mapinduzi ya kweli ya kuhakikisha mitaa yetu tunaongoza kwenye kujiandikisha. Na kwa nini tujiandikishe? Yako mambo kwenye mitaa yenu mmeyachoka. Wazee wangu hapa nilikuwa nawaambia kuna baadhi ya maeneo hamuelewi tu. Mwenyekiti wa kijiji ana mchango mkubwa sana wa kufanya aidha kijiji kiwe na migogoro ya ardhi au kisiwe na migogoro ya ardhi. Wengine wakienda pale anapewa kihela kidogo, anagonga muhuri, unaamini umenunua na serikali ya kijiji imefanya nini? Imeshuhudia, una nyaraka, kumbe umetapeliwa. Ninazo kesi nyingi sana pale ofisini kwangu za watu wakiumia na wakilia, wamejidunduliza, wameweka pesa yao, ameenda kununua eneo na eneo lenyewe akaenda mpaka kwenye ofisi ya serikali ya nini? Ya kijiji, wakagonga na muhuri, kumbe ni matapeli, yameshirikiana na serikali ya kijiji kutapeli. Hasira hizo tuzipeleke kwenye kujiandikisha ili tupate haki ya msingi tarehe 27 mwezi ujao ya kuchagua mtu mwadilifu. Ndio ilivyo kwenye upande wa mitaa, usalama wetu kwenye mitaa. Wakina mama mnajua watoto wetu ambavyo sasa tunakuwa na hofu kila siku ya kwamba akitoka atafika salama, anaenda shule, una hakika akienda shule atarudi salama. Hiyo kazi inafanywa na wenye viti wa mitaa, kwa sababu wale ndio wenye viti wa kamati ya ulinzi wa usalama ya wapi. Usipojiandikisha kwenda kumchagua mtu mwadilifu, tutaendelea kuhangaika na yale. Kwa yale malalamiko yako yote ulikuwa nayo kwenye mtaa wako, kwa majukumu ambayo alipaswa afanywe mwenyekiti wa nini. Sasa umefika wakati wa kupata haki yako ya msingi ya kumchagua mwenyekiti wa mtaa ambaye utaona ni mwaminifu.